Mtu amechelewa, amempata imamu amerukuu. Ili ujue watu hawaswali. Ameingia hapa, amempata imamu amerukuu. Kitu anachokifanya anapiga takbira hiyo moja ya kumtoa mahala aliposimama mpaka katika kurukuu. Mwanielewa Kiswahili? Lakini anapofanya hivyo ameipata ile rakaa, lakini hajaipata swala. Ukimpata imamu amerukuu, ukaja ukapiga takbira moja tu, Allahu akbar, mpaka kwenye kurukuu, umepata rakaa, hujapata swala. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepiga takbira ya kurukuu, haukupiga takbiratul ihram, takbira ya kukuingiza wewe kwenye swala, ambapo sheria unatakiwa ufanye nini? Unapompata imamu amerukuu, basi na wewe unachotakiwa cha kwanza ukifanya ni takbiratul ihram, Allahu akbar, Allahu akbar, kwenda kurukuu. Lakini unapokuja ukasema Allahu akbar mpaka kwenye kurukuu, rukuu umeipata, lakini swala hauna. Kwa sababu gani? Ile takbira ya kukuingiza wewe kwenye swala haukuileta. Wewe umeleta takbira ya kufanya nini? Ya kurukuu peke yake. Na ndio watu wengi huwa wanafanya hivyo, na hili ni kosa. Ndio hapa tunasema takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia swala, fardun, ni faradhi, wa rukunun, na ni nguzo, min arkani salati, miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Wa huwa madhhabu ljumhur, hii ni madhehebu ya maulama min almalikiya washafiiya walhanabila. Wa qaulun inda alhanafiya, pia ni kauli kwa upande wa watu wa nani? Abi Hanifa. Wa hukiya alijma'u ala dhalik, na pia imepokelewa makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo ya kwamba takbiratul ihrami fardhun, ni lazima, wa ruknun min arkani salati, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Leo ikiwa mathalan umesahau kitu katika swala, mfano umesahau kukaa ile aljalsatul ula, kikao cha kwanza, ile atahiyatu ya kwanza, huwa unafanya nini kabla hujatoa salamu? Unasujudu sujudu asahwi. Nini lengo la kusujudu sujudu sahwi? Maana yake ni kukava kile kitu ambacho kwamba umefanya nini, umekisahau, si ndio? Na swala inakuwa imefanya nini? Je, leo unapokuwa haukuleta takbiratul ihram, takbira ya kukuingiza katika ibada ya swala, je, kuna sehemu ambayo unaweza kuikava hiyo takbira ili ile swala yako iwe imekubalika? Hakuna. Usijidanganye ukasema ya kwamba takbiratul ihrami nimeisahau bwana, sasa wacha kabla sijatoa salamu ni sujudu sujudu sahwi. Kwanza mwenyewe alikuwa swala hauna, vipi unaleta sujudu sahwi? Unaona hatari sasa iliyopo hii. Na vijana wetu wengi na baadhi ya wazee wanafanya hivyo, bali kuna kosa hapo hapo ambalo lafanyika. Shekhe, mimi nishaswali na mtu karibu, simtaji jina bure, lakini nazungumzia katika yale makosa yanayofanyika kwenye ibada yetu ya swala hii, na mtu akitoka hapo yuko 100% ya kwamba swala yangu imefanya nini, imekubaliwa. Mimi nimesimama, sikuwa imamu siku hiyo, nimesimama, akaja bwana mmoja Alipokuja watu hapo kwenye kurukuu, wakati anataka kurukuu sasa, imamu naye amefanya nini? Ameinuka, samia Allahu liman hamida. Tumeelewana vizuri? Watu washasimama, akaona huu mtihani sasa nafanyaje? Yaani pale pale na yeye akalipa ile rukuu, akarukuu pale, Allahu akbar, akatulia sekunde zake kadhaa, samia Allahu liman hamida, kisha alafu huyo akamfuata imamu katika upande wa kusujudu. Sasa natarajia huyu bwana baada ya imamu kutoa nini? Salamu, na yeye atafanya nini? Atailipa ile rakaa ambayo kwamba ameikosa. Shekhe, tunatoa naye salamu, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Aniambieni shekhe, na tunadai tunafanya nini? Tunaswali. Sasa ukiliangalia waweza kuliona kosa jepesi sana na rahisi, lakini kumbe ni kosa ambalo linalokufanya ile swala yako nzima ambayo ulioswali hakuna nini? Hakuna kitu shekhe. Kwa hiyo unapoacha takbiratul ihram ukapiga takbiratul rukui, fahamu ya kwamba swala hauna. Na lau mathalan baada ya swala ukaambiwa shekhe, huna swala, simama uswali, wala usiminyane na mtu kamwambia nini bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, akitaka atalipa, akitaka hatolipa, potelea mbali shekhe. Uongo. Swala hiyo utakwenda kuulizwa amama Allah. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu Lilqurafi, kitabu nambari 2, ukurasa ni 167. Wa fi asna almatalibi li Zakaria al-Ansari, kitabu nambari 1, ukurasa 143. Nenda kwenye kitabu Hashiatu bin Abidin, kitabu nambari 1, ukurasa 437. Wa fi sharhi Nawawi ala Muslimin, kitabu nambari 4, ukurasa 96.